Tunaona mabarabara yanajengwa, tunaona huduma za elimu zinaboreshwa. Yote haya ni matunda ya muungano na uhuru wetu. Kwa wote tuna wajibu wa kuulinda muungano na uhuru wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye ndio msimamizi wa masuala ya muungano na mazingira, alisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa leo hili jambo mlilolifanya jiji la Arusha la kuunganisha maadhimisho ya miaka 58 ya muungano na zoezi la usafi wa mazingira, lakini vile vile kuzindua huduma za afya, ni kuunga waziwazi mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita zinazoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nawapongeza sana sana. Na umakini huo huo, kufikia tarehe 26 mwezi ujao hapa pawe pamewekewa paving. Pana unadhifu, pakija panatoa hadhi. Na mkurugenzi, tuboreshe mifumo yetu. Dokta, mifumo yetu ya kutoa huduma. Watu wajue, ukienda vituo vya afya vya jiji, huduma ni kama unaipata pale Aga Khan chini. Hakuna sababu.
Ni hotuba yake mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella katika kuadhimisha siku ya miaka 58 ya muungano wa Zanzibari na Tanganyika na kugusia moja ya sababu za maendeleo ya nchi hii imetokana na muungano huo. Wilayani Arumeru wameadhimisha siku hii kwa kupanda miti, hasa kupitia kampeni ya upandaji miti mashuleni ya waziri kutoka katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Suleiman Jafo, kampeni ya Soma na Mti.
Nimeshaanza kutekeleza hiyo kampeni na mpaka sasa hivi kwenye kata ya Nkoaranga tumeshapanda miti 500, King'ori miti 500, hapa Maji ya Chai miti 500, Kikatiti miti 500, Usa miti 1000 pamoja na Kikwe miti 500. Ila hapa sijaiona shule yetu ile mpya ya Amsha, nako tumeshapanda miti. Yaani tuna shule nyingi ambazo tumepanda miti, na utaratibu unaotumika kila mtoto na mti wake, sawa? Anautunza, anapomaliza shule anaukabidhi kwa mwalimu mkuu. Mpaka tarehe ya leo tumeshapanda miti 942,118.
Ili tuweze kutunza mazingira yetu, hasa pale shuleni. Wale wanafunzi ambao tumewakabidhi miti, naomba muitunze ile miti. Naomba sana walimu mshirikiane na wanafunzi kuhakikisha kwamba ile miti inatunzwa.
Hili ni jambo jema na watu wanapenda kushiriki. Kwa hiyo mimi niseme wadau wengine wote ambao wanatusikiliza kupitia hivi vyombo mbalimbali vya habari waweze kutupa vifaa vya usafi ili tuweze kusafisha jiji letu, kwa sababu kazi ya kusafisha jiji la Arusha ni la sisi sote, sio la mtu mmoja. Na Arusha bila uchafu inawezekana.